Kesi ya Mbowe ya uhujumu uchumi ni moja ya kesi kubwa sana, na kesi nyingine ambayo anatuhumiwa nayo ni kesi ya ugaidi. Sasa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, Freeman Mbowe ameibuka na malalamiko mapya mahakamani baada ya kunyimwa chakula kwa zaidi ya miezi 5 kila wanapokwenda kusikiliza kesi yao ya ugaidi. Mbowe kwa niaba ya wenzake watatu amedai hayo katika mahakama ya division ya rushwa na uhujumu uchumi Dar es Salaam mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Nanukuu, sisi watuhumiwa tumenyimwa haki ya kula zaidi ya miezi 5. Tulipokuja kwenye mahakama yako tumekosa haki ya kula kwa miezi 5. Mheshimiwa Jaji, mnapokuwa mnaahirisha kesi kupata chakula cha mchana, sisi tumekuwa tukikosa chakula hata soda. Sasa tunataka kujua kuna utaratibu wa hivi ama jeshi la magereza kutupatia chakula ama familia zetu kama wanavyotupatia, amedai Mbowe. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inahusu Mbowe na wenzake wale watatu ambao wanahujumiwa na kesi hiyo ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Moinfo Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.